Weje mzee?
Kama kawa mzee.
Mambo vipi?
Kama kawa mzee.
In Love and Money Tour inakufundisha nini sana?
Muuliza kama kitendawili fulani au hadithi fulani kisha, lakini In Love and Money Tour nimejifunza mambo mengi. Nimepata ku chill na wasanii wakubwa, kubadilishana mawazo na wao wapo very willing to talk. Mtu kama Jinako, mtu kama Nikki, watu kama Juma, Vanessa wenyewe, yani they are very willing kutusikiliza sisi na kutoa ushauri mwingine mkubwa sana. Kwa hiyo imenisaidia, lakini pia nimejua njia nyingi au mbinu nyingi za kuperform. Nimepata kujua crowd control, nimepata kujua jinsi ya kusema na crowd na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni experience kubwa ambayo najua itanisaidia mbeleni.
Umekuwa msanii ambaye unachipukia sana kwa sasa, lakini unafanya vizuri sana katika music industry. Mashabiki hawakupi shida sana unapokuwa na vibe nao?
Hapana, hapana, mimi sidhani kwamba nisha kupata shida kama hiyo. Yeah, sijawahi kupata shida kama hiyo na mashabiki. Nadhani mashabiki mara nyingi sana wanakuwa cooperative sana.
Sa, tumeona umeenda Mtwara, umeenda Dodoma na sasa hivi uko Dar. Changamoto gani ambazo wewe unazipitia sana?
Changamoto ni unajua lack of experience ambayo ndo unaipata kwa kufanya vitu kama hivi. Kuna watu wamenizidi sana experience, kwa hiyo kuna watu wa kuangalia unasema da, jamaa alivyofanya hivi mimi nitaweza. Lakini na wewe unakamua na unajua kwamba inawezekana mwisho wa siku, ujue. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu, lack of experience, lakini nadhani kwamba nimeimudu vizuri sana.
Katika MDEE Music Mimi Mars hakukupi shida sana, naona yeye anatoa mangoma tu tofauti na wewe hapo.
Yeah, Mimi Mars yupo mjini ndo maana mimi nilikuwa chuo ndo maana kukaa speed kidogo. Na hicho ni kitu ambacho tulizungumzia na Vanessa na yeye pia aliniambia kwamba bwana, bora ukae shule ufanye mambo ya shule kwanza. Lakini kwa sasa hivi ambapo nipo mjini na nimerudi, utaona kazi nyingi sana zinatoka. Actually mwisho wa mwaka natoa pia EP ya ngoma kama 7 hivi ambazo ita make up nadhani kwa huu muda wote ambao Yani daily yani.
Bwana vibe na wewe nini? Yeah, okay, sawa. Sisi tunategemea mambo makubwa sana mwaka huu kwa sababu natumaini sasa hivi uko free sana.
Yeah, nipo free kabisa na shukran sana, nitaendelea kukamua.
Yes. Album vipi?
Nimesema natoa EP mwisho wa mwaka.
EP, yeah.
EP ni extended play, ni kama collection ya nyimbo kama 7 hivi ambayo zitakuwa ni mpya nyingi wapo, nyingine zitakuwa tayari ambazo ni single ambazo zitatoka hapa katikati. Lakini jitayarishe kwa mziki mwingi sana unaokuja.
Yeah, shout out kwa Watanzania wote, tuko live na Brayne Simba.